Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo, Umoja wa Mataifa, maziwa ya mama ni chanjo kwa mtoto na hatua zahitajika kunusuru maisha mamilioni dhidi ya njaa ya sema FAO. Na leo katika mashinani tunakutana na mama mmoja kutoka nchini Tanzania akizungumzia unyonyeshaji wa mtoto. Baki nami. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Patrick Newman nikikusalimu leo Agosti mosi mwaka 2018. Tuanze habari zetu. Wiki ya unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama ikianza hii leo, Umoja wa Mataifa unasema utashi wa kisiasa ndio mwarobaini wa kufanikisha swala la kuwezesha mtoto kunyonya maziwa ya mama punde tu anapozaliwa. Flora Nducha na taarifa kamili.
Wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa, lile la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta H. Fore na lile la afya duniani WHO Dr. Tedros Ghebreyesus wamesema hayo katika tahariri iliyochapishwa kwenye tovuti ya WHO. Wamesema kupitia maadhimisho hayo ambayo ujumbe wake mwaka huu ni unyonyeshaji maziwa ya mama ni msingi wa uhai, serikali na wananchi wanatambua umuhimu wa kunyonyesha watoto maziwa ya mama. Wametaja faida za maziwa ya mwanzo kabisa kutoka titi la mama baada ya kujifungua kuwa ni sawa na chanjo ya kwanza kwa mtoto, inalinda mwili na inachochea kinga ya mwili. Katika siku za kwanza kabisa za mtoto, maziwa ya mama yanatofautisha uhai na kifo, wamesema viongozi hao, wakiongeza kuwa iwapo unyonyeshaji huo utafanyika kwa usahihi, basi kila mwaka unaweza kuokoa uhai wa watoto 823,000 wenye umri wa chini ya miaka 5. Kutoka Tanga nchini Tanzania, Sakina Mustafa ambaye ni afisa lishe jijini humo anafafanua zaidi umuhimu wa maziwa hayo.
Tukianza kwa mtoto, ni kinga dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini pia maziwa haya ambayo mtoto ananyonya yana virutubishi vyote ambavyo mtoto anastahili kupata, lakini pia yana maji ya kutosha. Maziwa yale ya njano ya kwanza ambayo mama anayatoa baada ya kujifungua ndio tunasema ndio maziwa muhimu sana, kwa sababu yana virutubishi vyote muhimu. Maziwa haya yanajenga urafiki kati ya mtoto na mama, lakini pia yanampa mtoto joto lile kwa kumtambua kwamba huyu ni mama yake, lakini pia maziwa haya yanarudisha ile hali ya kawaida ya mama ya tumbo.
Kwa mujibu wa kadi ya ubia unyonyeshaji watoto duniani ikileta pamoja zaidi ya mashirika 20 ya kimataifa, uwekezaji zaidi unahitajika ili kuwezesha watoto kunyonya maziwa mama yao punde tu wakizaliwa. Mathalani, kuwekeza fedha kwenye mipango ya kufanikisha unyonyeshaji wa watoto, ufuatiliaji wa mifumo iliyopo, kuongeza likizo ya uzazi kwa mama na baba, na kuboresha vituo vya ushauri nasaha na usaidizi wa kunyonyesha watoto.
Ukame, mafuriko na vita katika nchi ambazo tayari zimeathirika na migogoro vinatishia kuwaweka mamilioni ya watu katika hatari ya baa la njaa, kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO. Grace Kaneiya anayo taarifa kamili.
Shirika hilo linasema limepokea chini ya asilimia 30 ya fedha za ufadhili zinazohitajika ili kuzuia zahma zaidi ya uhakika wa chakula katika baadhi ya migogoro iliyotekelezwa mwaka 2018 ikiwemo Afghanistan, Syria na Bangladesh. Rosanne Marchesich, mkuu wa timu ya hatua za dharura na mnepo kwenye shirika la FAO, anasema hatua za haraka za kibinadamu zinahitajika ili kukidhi mahitaji ya watu milioni 33 duniani kote na kutaja nchi nyingine zinazohitaji msaada wa haraka kutokana na ufadhili mdogo.
We have Central African Republic, we have Haiti with the upcoming hurricane season, which we face every year.
Tuna nchi nyingi ambazo hazina ufadhili wa kutosha hivi sasa. Tuna Jamhuri ya Afrika ya Kati, tuna Haiti ambayo inakabiliwa na msimu unaokuja wa vimbunga, hali tunayokabiliana nayo kila mwaka, na tuna nchi kama Iraq, Myanmar na ukanda wa Sahel ambazo zinakabiliwa na msimu wa mwambo unaohusiana na ukame wa muda mrefu, ikiwa ni mgogoro mwingine, na Sudan na Syria kutokana na athari za ukame unaoendelea na msimu vile vile unaokuja.
Then we have countries like Iraq, Myanmar, and the Sahel region, which are facing the lean season, very much linked to prolonged drought and other conflict situations. And the Sudan and Syria, again, looking at the impact of the ongoing and upcoming drought in the countries.
Na je, ni fedha kiasi gani zinazohitajika kunusuru zahma hii?
FAO is urgently asking for $120 million to reach 3.6 million people in the countries that were mentioned earlier.
FAO inaomba haraka dola milioni 109 kwa ajili ya kuwafikia watu milioni 3.6 ili kuhakikisha hakuna anayeachwa nyuma katika nchi ambazo zimetajwa.
The types of interventions vary from country to country, but our focus is on production of either crops, vegetables, improving livestock, and of course, natural resource management for sustainability of production.
Matatizo ya kusaidia yanatofautiana kati ya nchi na nchi, lakini tunachojikita nacho ni uzalishaji mazao, mboga mboga, kuboresha ufugaji na bila shaka udhibiti wa maliasili kwa ajili ya uzalishaji endelevu.
Na punde ni mashinani. Leo tunakutana na mama mmoja kutoka nchini Tanzania akizungumzia unyonyeshaji wa mtoto. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, na mimi ni Patrick Newman. Tunasonga mbele. Pamoja na jitihada za kupiga vita ukatili na unyanyasaji wa kingono dhidi ya waathirika wa vita kwenye maeneo ya migogoro duniani, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR sasa limegeuzia harakati hizo kwa wafanyakazi wake ili kutokomeza vitendo hivyo viovu. John Kibego na taarifa kamili.
Diane Goodman ambaye ni mratibu mkuu wa UNHCR akihojiwa hivi karibuni kuhusu unyanyasaji wa kijinsia amesema pamoja na kwamba shirika hilo limejitolea kuokoa maisha ya mamilioni ya waathirika mbalimbali duniani, haliwezi kuvumilia tuhuma na pia vitendo hivyo kwa wafanyakazi wake.
Such conduct violates everything that UNHCR stands for, and it is against our very fundamental values.
Vitendo hivyo vinakiuka misingi ya UNHCR na ni kinyume na maadili yetu.
However, I think it's also important to recognize that the vast majority of the 15,000 employees are working to protect and assist refugees, often in very difficult circumstances.
Vilevile ni muhimu kufahamu kwamba kuna zaidi ya wafanyakazi 15,000 wa UNHCR ambao wanafanya kazi ya kujitolea kuwasaidia na kuwahudumia wakimbizi katika mazingira magumu sana.
There are some individuals who do not, and those who sexually exploitate refugees are dismissed.
Na wale ambao wamehusishwa na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia kwa wakimbizi hawana nafasi katika UNHCR.
They have absolutely no place in UNHCR.
Aidha, Bi Diane amesema UNHCR inaendelea kufanya kazi kwa utaratibu mahususi katika kutambua na kupunguza vitendo hivyo, ikiwa ni pamoja na hatari ya unyanyasaji wa kijinsia, pia kutokomeza ukatili wa aina yoyote katika kuzingatia maadili na mitazamo ambayo inaendana na maadili ya shirika. Hivi karibuni kumekuwepo na tuhuma zinazowahusisha wafanyakazi wa UNHCR wa ngazi mbalimbali na vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ambapo shirika hilo limeanzisha uchunguzi ili kubaini wahusika na baadaye kuwachukulia hatua za kisheria.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na mama mmoja kutoka Tanzania akizungumzia unyonyeshaji wa watoto. Karibu.
Kwa jina naitwa Junita Chenelo, ni mkazi wa Iwawa, wilaya ya Makete, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Mimi nanyonyesha mtoto wangu, nimenyonyesha kuanzia umri wa miezi 0, nitanyonyesha mpaka miaka 2. Baada ya hapo naweza nikamwachisha kunyonyesha. Umri wake unakuwa umeshafika kuachishwa. Inawezekana labda kama mzazi ameambukizwa maambukizi ya VVU, anaweza akakatisha mtoto kuanzia miezi 3 hadi 6. Endapo huna huduma vizuri, mtoto anaweza akaathirika kupata utapiamlo, kushindwa kukua vizuri endapo hana huduma nzuri. Kama ana huduma nzuri, mtoto anakuwa tu vizuri.
Naam, kwa maoni hayo ndivyo nahitimisha habari za UN kwa siku hii ya leo kutoka hapa makao makuu jijini New York. Tukutane tena hapo kesho kwa habari zingine, na waweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Pia waweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Kutoka makao makuu jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.